Serikali kupitia ofisi ya mganga mkuu wa serikali mkoa wa Dar es Salaam imesema saratani ya matiti hapa nchini bado imekuwa ni tishio kutokana na kuwepo kwa idadi kubwa ya wagonjwa wanaougua saratani hiyo. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam katika hotuba yake iliyosomwa kwa niaba yake na mratibu wa afya ya kinywa na meno mkoa wa Dar es Salaam, Dr. Dais Majamba, wakati wa uzinduzi wa kifaa kipya cha kupimia ugonjwa wa saratani ya matiti katika hospitali ya Aga Khan.
Tumeangalia katika data hata kwenye presentation tumeona kwamba kesi zilikuwa 2700, lakini sasa hivi tunaona kwamba zimefanya nini? Zimeongezeka kutoka 2700 hata kufika kwenye 4500. Unaona? Kwa hiyo hii inaashiria ya kwamba bado ipo, lakini hata kwa hiyo namba tunayoona, namba hiyo inaweza kuwa ndogo. Kwa sababu gani nasema hivyo? Tukienda kule katika vijiji, sawa, kule pembezoni, sawa, ambapo hamna mashine kama haya, unakuta wakina mama wanapotoka kule wanakuja huku, wanakuwa ukija kuangalia wamechelewa. Ni either kule kwa sababu zile skills za kuangalia hazipo, unakuta mama amekuja amechelewa.
Ili kuweza kupatia huduma wananchi wa Tanzania, na kwa kufanya hivyo tunajaribu kuhamasisha watu waweze kupata huduma hizo hapa hapa Tanzania.